Huyo Rayvanny yeye amekutumia, then what? Anakuchoresha tu, watu wanakutukana bila sababu. Then usimpe hiyo nafasi Marioo akutumie. You are I'm not.
Yo, sasa ukiachana na watu wengi sana kusema vibaya kuhusiana na hii series au reality show ambayo inaendelea ya Behind the Gram ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula, watu wengi sana wanaweka negativity zao kuona kwamba kuna maadili ambayo hayapo sawa kwenye hiyo movie. Sasa kwa upande wa Mwijaku imekuwa tofauti kidogo, yeye amekuja kupongeza kitu ambacho kinaendelea. Of course watu wengi wanaweka negativity, lakini yeye amepongeza kitu ambacho kinaendelea kwenye hii reality show ya Behind the Gram. Amekuja kuposti hiki kipande kama teaser na ameandika ujumbe mzito sana kwa Kajala akimpongeza, na kuna vitu ambavyo amemwambia hapa. Nataka nikusomee tu hapa kitu ambacho amekiandika Mwijaku na kisikia hapa, wewe pia unaweza ukaweka mtazamo wako hapo. Mwijaku ameposti hii teaser na ameandika kwamba kwa mara ya kwanza Kajala, kaja kumtagi hapa, amezungumza kama mama mwenye binti aliyebalehe. Tokea nimekujua 1983 Kajala, leo ndio nimekufahamu. Wewe ni mama wa namna gani? Tunaposema the reality TV show, sasa hii ndio reality TV show tuliokuwa tumeikosa Tanzania. Kajala, I really like ulivyosimama kama mama. Hapa umevaa viatu vya wakina mama zaidi ya milioni 6 ambao wao hawajawahi kuzungumza na mabinti zao wakati dunia inahitaji hivyo kwa hali ya sasa. Nilichokipenda zaidi, naona kabisa tunakwenda kuleta uhalisia kama kwa wenzetu hapa. Naikumbuka showbiz ya Kim Kardashian, kila mtu alistaajab that TV shows wakati ule, but tukajikuta tunaipenda zaidi na zaidi na zaidi. Ndio naomba one reality show kwa sasa. Sasa hapa wabongo mnatakiwa kuelewa maana ya the reality TV show na tuache mazoea, tusiishi kimazoea. We expect, tutarajie yale tusiyoyazoea kuyaona kabisa. Kajala na Paula watatukanwa sana, lakini hamu yetu itaelimika zaidi kupitia maisha yao kama Kim Kardashian walivyozua, walivyodharauliwa of course, but leo ndio manguli na vinara wa reality TV show duniani na wanatupokelewa vizuri sana na wanatupeleka wanavyotaka. Naamini one day tutakuja kuwapongeza na kujua thamani ya Zamaradi TV kwenye show kama hii, ukiachilia mbali program zingine kama Mama Single ambazo pia zinajenga, but reality TV show ya Kajala Paula ni the best kwa Africa. Mmeweza ku create demand na zaidi mmejua kucheza na mindset zenu, na naomba mbele mnaenda kutengeneza pesa nyingi sana. Wenye akili wote wanaelewa mnachokifanya. Proud of you akaja kumtagi hapa Zamaradi TV of course kwa kuwapa fursa, akaja kuandika tena hapa I like it Kajala, na kupenda Grafton, mtoto unajua kulea mpaka nimetamani nikuoe kama mke wa pili. Of course amefanya hapo, amekuja kuandika anasema kwamba nikuoe kama mke wa pili, anataka kumuoa mke wa pili Kajala. Sasa kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wanaweka negativity of course kuhusiana na hii series, kama kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea, labda mtoto anamjibu vibaya mama yake, ukizingatia huyo ni mama, anamjibu vibaya, wanaishi vibaya. Kama kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii inasema kwamba Kajala anamwambia, Paula anamwambia mama yake kwamba hajui kucheza vizuri, hajui kukatika. Of course hiyo ni video ambayo watu wengi sana waliichukulia vibaya na watu wengi waliizungumzia, lakini pia mama yake hapo alikuwa anamuhasa kuhusiana na Marioo na Rayvanny alivyomchezea. So Marioo aishi naye vizuri, lakini Paula ameonekana kumjibu vibaya mama yake. Lakini pia Paula amekuja kuposti kupitia Insta story yake of course na kuandika kuhusiana na watu ambao wanamsema vibaya, watu ambao wanazungumzia hiyo reality show vibaya, kwamba hao wanajibiana vibaya, na amekuja kuonyesha mfano wa hii reality TV show ambayo ilikuwa inafanyika Marekani ya Kim Kardashian. So amesema watu waache kucomplain, show yao itaendelea hivyo hivyo. Wewe pia ni maoni yako kuhusiana na hiyo show ambayo inaendelea, and of course weka comment yako hapo pia kuhusiana na Mwijaku ambaye amefunguka na kumpongeza Kajala na kutofautiana na watu wengi sana ambao wanaenda kinyume na hii reality show ya Behind the Gram. Watu wengi sana wanaiponda, lakini kwa Mwijaku ameisifia na kusema kwamba kanaikumbuka showbiz ya Kim Kardashian, kila mtu alistaajab That TV shows wakati ule, but tukajikuta tunaipenda zaidi na zaidi na zaidi. Ndio naomba one reality show kwa sasa. Sasa hapa wabongo mnatakiwa kuelewa maana ya the reality TV show na tuache mazoea, tusiishi kimazoea. We expect, tutarajie yale tusiyoyazoea kuyaona kabisa. Kajala na Paula watatukanwa sana, lakini hamu yetu itaelimika zaidi kupitia maisha yao kama Kim Kardashian walivyozua, walivyodharauliwa of course, but leo ndio manguli na vinara wa reality TV show duniani na wanatupokelewa vizuri sana na wanatupeleka wanavyotaka. Naamini one day tutakuja kuwapongeza na kujua thamani ya Zamaradi TV kwenye show kama hii, ukiachilia mbali program zingine kama Mama Single ambazo pia zinajenga, but reality TV show ya Kajala Paula ni the best kwa Africa. Mmeweza ku create demand na zaidi mmejua kucheza na mindset zenu, na naomba mbele mnaenda kutengeneza pesa nyingi sana. Wenye akili wote wanaelewa mnachokifanya. Proud of you akaja kumtagi hapa Zamaradi TV of course kwa kuwapa fursa, akaja kuandika tena hapa I like it Kajala, na kupenda ghafla mtoto unajua kulea mpaka nimetamani nikuoe kama mke wa pili. Of course amefanya hapo, amekuja kuandika anasema kwamba ni kuoe kama mke wa pili, anataka kumuoa mke wa pili Kajala. Sasa kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wanaweka negativity of course kuhusiana na hii series, kama kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea, labda mtoto anamjibu vibaya mama yake, ukizingatia huyo ni mama, anamjibu vibaya, wanaishi vibaya. Kama kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii inasema kwamba Kajala anamwambia, Paula anamwambia mama yake kwamba hajui kucheza vizuri, hajui kukatika. Of course hiyo ni video ambayo watu wengi sana waliichukulia vibaya na watu wengi waliizungumzia, lakini pia mama yake hapo alikuwa anamuhasa kuhusiana na Marioo na Rayvanny alivyomchezea. So Marioo aishi naye vizuri, lakini Paula ameonekana kumjibu vibaya mama yake. Lakini pia Paula amekuja kuposti kupitia Insta story yake of course na kuandika kuhusiana na watu ambao wanamsema vibaya, watu ambao wanazungumzia hiyo reality show vibaya, kwamba hao wanajibiana vibaya, na amekuja kuonyesha mfano wa hii reality TV show ambayo ilikuwa inafanyika Marekani ya Kim Kardashian. So amesema watu waache kucomplain, show yao itaendelea hivyo hivyo. Wewe pia ni maoni yako kuhusiana na hiyo show ambayo inaendelea, and of course weka comment yako hapo pia kuhusiana na Mwijaku ambaye amefunguka na kumpongeza Kajala na kutofautiana na watu wengi sana ambao wanaenda kinyume na hii reality show ya Behind the Gram. Watu wengi sana wanaiponda, lakini kwa Mwijaku ameisifia na kusema kwamba Kajala anamlea mtoto vizuri. Unaweza kuniandikia comment yako hapa, ni make sure una subscribe the Third TV and make sure pia una turn on alarm notification. Wakati mwingine tena, just run. Bye bye.